Hayo yamebainika baada ya kufanya zoezi la usafi wa mazingira katika maeneo ya fuko za bahari ya Forodhani, ambapo baadhi ya wadau wa mazingira wamesema kuendelea kwa uchafuzi wa mazingira kunaweza kuhatarisha maisha ya wanadamu na viumbe wengine wa baharini.
Na tunajua usafi tunapofanya tunajiepusha mambo mengi. La mwanzo tunajiepusha na maradhi, kwa sababu kama tunavyojua humo na mambo mingi, unaweza ukasafisha ukakutana na shindano, unaweza ukasafisha ukakutana na mambo mengine ambayo pengine mtu kama atayachezea au atakanyaga au yatamfika katika hali yote, anaweza akahatarisha afya yake.
Mkuu wa wilaya Mjini Bi Marina Joel Thomas amesema si vyema kwa wananchi kufanya uchafu hasa katika maeneo ya fuko za bahari, ambapo kufanya hivyo kunaweza kupunguza idadi ya watalii wanaoingia nchini na kuikosesha serikali mapato.
Licha ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini wananchi kwa kiasi fulani tunachangia uharibifu. Kwa mimi nitoe wito tu kwa wananchi wote kwa ujumla, tudumishe usafi katika maeneo yetu pamoja na fukwe zetu za bahari. Na ukiangalia kwa ukanda huu wa Forodhani na Mji Mkongwe kijumla ni ukanda wa utalii.
Akizungumzia juu ya ujaji wa boti iliyotengenezwa kwa malighafi ya plastiki, mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Mjini ndugu Saidi Juma Hamada amewataka wananchi kuwa na tabia ya kuiga mambo ya kimaendeleo.
Tumepata mifano mizuri ambayo wenzetu Kenya wameanzisha hii ama wamebuni boti ya plastic. Ni kitu ambacho cha kuiga, ni kitu kizuri katika kuhifadhi mji wetu katika hali ya uchafu, na wito wangu kwamba kuhakikisha taka zetu tunazikusanya kwa utaratibu uliokuwa bora, sio taka kuzitupa baharini.
Zoezi hilo la usafi wa mazingira katika maeneo ya fukwe yamewashirikisha vikosi vya ulinzi na usalama vya serikali, washiriki kutoka kampuni ya Danaos na watendaji wengine wa serikali. Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.